Bana, niko na official DJ wa Lavalava, DJ Juki, ambaye siku za hivi karibuni umeisikia sana jina lake likitajwa kwenye Tajiri Remix, lakini amekuwa akifanya na kazi na Lavalava since way back. Tufahamu mengi kutoka kwake, safari yake ya muziki na Lavalava ilianzia vipi na mengine mengi. Juki, inakuwaje?
Kama kawa baba shwari.
Kama kawa, umejipata?
Unyama. Ah, alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Au neno kujipata wewe upendi litumike?
Ah,
Bado unajitafuta?
acha litumike. Tunajua unapoomba Mwenyezi Mungu akikupa basi inabidi useme alhamdulillah kwa sisi Waislamu. Kwa tunashukuru kwa hapa tulipo, tulipotoka ni na hapa tulipo, hapa panatia moyo. Kwa lazima tushukuru alhamdulillah. Yeah.
Juki limeenda sana. Hivi mtu akiuliza jina lako halisi ni nani unaliweka vipi?
Kwa majina mimi naitwa Juma Kisimba. Yes, jina la ugali ndo DJ Juki. Yeah.
Juki limeenda sana. Na alikupa hilo?
Mwenyewe tu. Mimi mwenyewe sijapewa na mtu yoyote yule.
Okay.
Yes, unajua zamani katika kutafuta tafuta AKA, nikaenda nikaliotea bwana. Yeah.
Kwenye Juma pale tukatoaje?
Tukatoa, tukalipunguza punguza, tukaliedit edit likapatikana Juki pale. Yeah.
Safi. Hongera sana. Mimi nataka kufahamu pia safari yako ya udj kabla ya kukutana na Lavalava, na mlikutana vipi na Lavalava mpaka akakukubali na kukuamini kuwa official DJ wake?
Yaani safari yangu kwa ujumla nilipotokea au kukutana na safari yangu kwa ujumla mimi kidogo nimeanza DJ zamani kidogo.
Afu mpaka kukutana na Lavalava.
Mimi nimeanza DJ toka niko, ujue mimi kwetu ni Igunga pale Tabora. Ndio nyumbani kwetu kabisa nilipozaliwa pale. So DJ mimi nimeuanzia rasmi pale. Kipindi hicho kwenye kanda kanda, unajua tunatumia sababu kule ni mkoani kidogo. Teknolojia ilikuwa chini sana, tunatumia ma visual DJ manini yale. Kwa hiyo mimi DJ nimeuanzia kule katika harakati za kupambana pambana, Mungu akasaidia nikaja Dar es Salaam katika kujitafuta tafuta huku na huku, kujitafuta tafuta nini kwenye kukuza kutoka kwenye ile kuwa local DJ kutafuta hapa nilipo.
Zile za kwenye laptop kama kina Mushizo zile.
Za laptop nikatoka huko, kwa hiyo nika advance kutoka kule mpaka kuwa kwenye madude yetu tunayotumia sasa hivi. Yeah.
Na wewe kukutana na Lavalava ilikuwa ni kipindi gani? Na ilikuwaje moment ya kwanza?
Kwenye hustling tu, hustling mi kuna mwanangu nilikuwa naye, yeye ndo alikuwa rafiki yake Lavalava. Kwa hiyo ndo niliweza yaani kupitia yeye ndo nikaweza kukutana na Lavalava. So unajua ukiwa kwa mfano kama mimi na mwanangu, wewe mwanangu, mimi na mwanangu. Kwa hiyo kupitia unafahamiana na yule. So baba nimekutana naye 2016 kabla hata hajatoka. Unaelewa? Kwa hiyo nimekutana naye pale tukawa tunafahamiana, oya Juki vipi, oya Lavalava vipi, fresh menda. Mwenyezi Mungu akamjalia akatoka akawa msanii mkubwa sana. Ndo hapo ndipo mimi nikaanza kumsumbua bana, oya maniga tuondoke bwana, maniga tuondoke, namsumbua kila siku bwana, tufanye kazi, tufanye kazi, tufanye kazi, tufanye kazi, tufanye kazi. Imechukua muda mrefu sana. Sababu yeye katoka 2017, mimi nimeanza kumsumbua toka 2017 mwishoni. 2017, 2018. 2018 kuna show moja alinipa, ilikuwa inafanyika pale Maisha Club pale. Zamani Maisha Club pale, ilikuwa Love and Queens, alikuwa yeye na Kundalini. Akanambia, yo maniga, umenisumbua sana, nataka nikupe hii show. Njoo nipigie, nataka nikuone. Hatukufanya mazoezi wala hatukufanya chochote yani. Kwa hiyo nikaenda, mimi nimeibuka tu kwenye show.
Kaenda tu kwenye show moja kwa moja.
Nimeibuka nikanyosha, nipigia wasanii wote waliokuwepo kipindi kile kwenye lebo. Hawajanipa nyimbo, hawajanipa chochote. Yani nilipofika msanii fulani anapanda, nachapa tunaua, tunachapa tunaua. Basi kutokea hapo maisha yakaenda rasmi, tukaanza kufanya kazi 2019. 2019 ile ndo sasa kaniambia kama nige yo, let's go kwenye serious biashara, twende tukafanya sasa serious biashara. Kwa hiyo ndo tukaanzia hapo toka 2019 mpaka hapa tulipofika.
Watu wengi walijua nyinyi ni washikaji wa kitambo kutokana na mambo ambavyo mnaishi, yani mnaishi kama ndugu. Alipo Lavalava DJ Juki yupo.
Yeah, nashukuru kwa sababu msanii wangu ananionyesha love, ananionyesha upendo. Unajua kazi zetu tunazofanya ni ngumu sana, si unaelewa? Kwa hiyo inahitajika mtu ambaye ana respect kile unachokifanya kuweza kukutia moyo. Wewe unaelewa kazi unazozifanya. Sometimes hela sio kitu, lakini unahitaji yule mtu mwenye utu. Si unaelewa? Kwa kufanya kazi na mtu mwenye utu inanipa hamasa. Mbona unaona tunaishi vile kama washikaji kama nini, lakini mimi yule ni bosi wangu. Si unaelewa?
Mchukulie kama mshikaji kabisa.
Hatumchukulii kama mshikaji. Yaani pamoja unaona tunavyoishi, mimi yule ni bosi wangu na mrespect na mheshimu sana. Ndio maana unaona tuko hapo tulipo.
Kukata mshahara na kukata kweli.
Ile ni kazi. Unajua kwenye kazi tunafanya kazi.
Lavalava iko serious kiasi hicho?
Yeah, yuko serious sana kwenye kazi. Serious sana kwenye kazi. Serious sana kwenye kazi kuliko watu wanavyomuona na wanavyomchukulia.
Yeah.
Yeah.
Jina lako limetajwa kwenye wimbo na sijawahi kumsikia DJ Juki, kama imewahi kutokea utanirekebisha, sijawahi kumsikia DJ Juki kitajwa.
Yupo kwenye wanga.
Oh, okay.
Kwenye wanga niko mule. Na kuna project zingine zipo nilitajwa lakini hazikuweza kutoka.
Lakini
Yeah.
Lakini hii ndio imekuwa kwa ukubwa sana.
Yeah, imekuwa kwa ukubwa sana.
Matarajio ya watu wengi ni kumuona Juki pia kwenye muziki, kwa sababu ma DJ wengi pia wamekuwa wakijiongeza kwa namna hiyo.
Yeah.
Safari ndio inaanzia hapa.
Yeah, nafikiri safari rasmi inaanzia hapa. Ingawa mimi nilianza kufanya project muda mrefu sana. Nilianza kufanya project toka 2020. Mimi 2020 nilibahatika kufanya, nilikuwa katika project zangu nilizokuwa nazifanya, nilifanya collab, nilifanya project na Nyanshiski. Bado nina project nyingi ambazo zijatoka. Nina project na wasanii wakubwa wakubwa tofauti tofauti. East Africa hii nimeweza kupata collab na South na wasanii wakubwa tofauti tofauti. Kwa hiyo ni muda tu wa Mwenyezi Mungu utakapofika tutaanza kuziachia rasmi. So kikubwa ninachokiomba ni watu kunisupport, kufollow mitandao yangu ya kijamii, kusubscribe my YouTube channel yangu. Muda sio mrefu tunaanza kuachia jiwe baada ya jiwe.
Yeah.
Yeah.
Umewahi kumpigia Diamond muziki Lavalava akiwepo? Umewahi kutokea, umewahi kupata hiyo nafasi?
Kwenye show moja.
Yeah.
Yeah, imeshatokea. Kuna show kadhaa zishawahi kutokea ambao nilikuwa nikipiga, so unajua Lavalava ana collab kadhaa na Diamond. Kwa Diamond ana join kwenye zile ngoma ambao unakuwa mimi ndo na DJ.
Wewe una
Yeah.
experience inakuwaje? Kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa, unajua namna ambavyo pressure inakuwa ni kubwa hasa unapokosea kile ambacho alikuwa anakitaka alafu hujakitekeleza.
Yaani najua experience, najua kitu gani kinahitajika, na experience hiyo kubwa sana ya kumpigia msanii mkubwa. Kwa hiyo unaona ukiangalia show zangu mimi hazinaga makosa. Yaani kama makosa yapo basi ni madogo madogo tu ambayo ya kiufundi. Unaelewa? Yeah.
Wewe na Lavalava mgombani kabisa, show zikimalizika, mjawahi kukwaruzana hivi na ugomvi ulikuwa unahusu nini hasa?
Sisi ni binadamu.
Kama imewahi kutokea eh.
Sisi ni binadamu, kukwazana kupo. Hatuwezi tukasema hatugombani, uongo. Vikombe vyenyewe kwenye kabati vinagongana. Mkwaruzano upo, lakini ile love tuloiweka ni kubwa sana kuliko ugomvi. Kwa hiyo sisi tunaweza hata tukitokea tumegombana basi haiwezi kuzidi nusu saa tushapatana. Umeelewa? Eh.
Shemeji mzima tulikuwa tuna hang naye sana kipindi fulani hivi hapa, lakini saizi hatuoni Lavalava na mzungu kabisa. Shemeji yetu bana, kwa mnamsifia sana, mko naye pamoja nini, challenge mmemrekodisha sana.
Choganishe. Yupo. Sasa ujue kipindi hichi ma festival mambo mengi, kwa hiyo aweza akawa anazunguka naye mwanamke, ujue yule ni mke wake. Ni mke wake. Kwa hiyo sasa kwenye eti ma festival tunazunguka naye, haiwezi ka make sense.
Sasa tulitegemea ndo msimu ambao atakuwa naye pamoja, unajua mikoani nini mambo mengi.
Na wewe unaelewa mikoani jinsi ilivyo. Kwa hiyo ni mwanamke, yeye ni mwanamke wake, akae nyumbani atulie. Yes, kwenye kazi kazi, muda wa mapenzi muda wa mapenzi.
Mmempa shemeji likizo muda gani?
Likizo ipi?
Mpaka kurejea, yani kuendelea kuona pamoja. Sasa ameenda nyumbani, unasema kama ameenda kupumzika hivi na
Yeah. Atarudi tu, muda ukifika atarudi, mtamuona. Yeah. Kila kitu kitaendelea kama kawaida. Yeah.
Fresh kabisa.
Fresh.
Watu walikuwa wanamsema Lavalava vibaya kipindi yuko kimya, wewe ulikuwa unazichukuliaje zile comments zao?
Ilikuwa inanipeni kwa namna moja ama nyingine, sababu unajua watu wakimsema Lavalava sasa wamenisema mimi. Si unaelewa? Sababu yule mimi ni msanii wangu, ni bosi wangu, mshikaji wangu. Wale tunapambana wote kwenye hustling za kila kitu. Watu wakiwa wanamuongelea vibaya, mimi najisikia vibaya na naumia. Lakini kwa sababu nakuwa najua balaa linalokuja kutoka, kwa kuna muda nakuwa nakaa, nyie ongeeni tu, nyie ongeeni ujinga, subiri tuachie mashine. Tukiacha mashine hapa kitachafuka. Kwa ni hivyo. Kwa hiyo nakuwa sababu naelewa ndani tuna silaha gani, tuna mipango gani na nini. Kwa hiyo nakuwa naelewa, naona hawa wanaongea vitu ambavyo hawavijui. Yeah, ndio maana unaona mashine zikitoka tu tunachafua wote, watoto wanakaa kimya yani. Wanakuwa shut up kimya.
Mnatizi tu. Mnatizi tu, mnakuwa mko kutizi, hamuongei sana siku hizi.
Unajua hatari, hatari, si hatutumii nguvu kubwa bro. Yeah.
Sawa, ubunifu ni moja kati ya kitu ambacho kimezingatiwa sana kwenye msimu huu wa Wasafi Festival. Unaona pia Lavalava anajitahidi sana kwenda na kasi ya kile ambacho kinafanyika kwa wasanii wengine.
Yeah. Yeah.
Pressure inakuwaga ni kubwa kiasi gani kuona kwamba kuna msanii kama Diamond, kuna msanii kama Rayvanny kwenye show, msanii kama Whozu ambao wamekuwa pia wakionyesha utofauti kila show inavyopinduka. Kwenu inakuwagaje?
Kwetu inakuwa inatu challenge na inakuwa inatufanya tuwaze zaidi jinsi gani tunaweza tukafanya kitu katika ukubwa na watu wakaenjoy. Ndio maana unaona si show zote tunaua. Yaani show zote tunaua. Sisi tuna challenge kwetu tunazipokea, tunaangalia fulani kafanya nini, kafanya nini, okay sisi tunafanyaje kuleta utofauti. Yeah.
Mvua zisije zikanyesha Songea, uwanja wa maji maji tunaambiwa pale. Sio mkaingia na mvua.
Watu wasubiri tu, watu wasogea, wasubiri balaa kubwa sana Songea. Yaani Songea, Songea. Imeenda.
Imeenda.
Imeenda, balaa kubwa sana.
Sawa, anything unataka kushare na mashabiki zako, project zinakuja, umeniambia, tuambie ambacho mashabiki wanapenda kufahamu.
Kikubwa tu watu waendelee kunisupport, waendelee kumsupport Lavalava, waendelee kusupport, wanifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii, Instagram natumia DJ Juki, mitandao sijui X siku hizi wanaita Twitter, wanaita X, sijui Threads, sijui mitandao gani, sijui TikTok, pote wanifollow, wa subscribe YouTube channel. Vitu vizuri vinakuja, kazi nzuri zinakuja, matajiri wenye madili, leteni madili, tunabutua, vimeo tunaviua kama kawaida kwenye maviwanja huko tunaamsha ndo zetu yani. Balaa kubwa mzee wangu.
Mshati atavuliwa sana.
Ah, sana. Unajua mimi muda wote nasikia joto, navua tu. Kitu gani? Joto, wazee kusikia joto ndo zetu.
Nakubali.
Hatari mwa.